Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kama kweli ni mpenda burudani hasa stori za mastaa wanaojihusisha na muziki, basi Hatua TV ni sehemu yako sahihi kabisa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Yale yalikuwa anasemwa chini chini kwamba huenda hakuna maelewano mazuri katika uongozi wa WCB, basi yawezekana kukawa na ukweli kabisa juu ya kile kinachoendelea katika kambi hiyo. Leo tena Mendez ameshare ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine umeibua maswali mazito sana. Huyu ni The Mandevu mwenyewe ama Sallam SK. Kupitia ukurasa wake wa Twitter aliposti taarifa inayosomeka hivi: mambo aliyoyatabiri na kuyaimba Diamond Platnumz kwenye wimbo wake Utanipenda uliotoka mwaka 2015 kwa asilimia kubwa ndiyo anayaishi sasa. Huu ni ujumbe ambao umeleta maswali mengi sana kwa sababu Utanipenda ni wimbo ambao ulikuwa unamzungumzia Diamond ambaye amechoka, ameishiwa fedha sometimes, baadhi ya watu wanamgeuka na wale waliokuwa nao karibu hawamthamini tena, hawampi heshima, wanamkimbia, na anamuuliza mpenzi wake, je, akiwa katika hali kama hiyo bado ataendelea kumpenda? Sasa watu wengi wameanza kujiuliza kwamba kwa sababu pale wametajwa kina Tale kwenye ule wimbo, wametajwa kina Salamu wenyewe, kina Harmonize na mambo kadha wa kadha. Kwa mfano anasema ghafla muda umefika, amesema ameishiwa pesa, hamtaki hata Tale, nyimbo redioni zimezimwa, yani hazisikiki kabisa. Wanasema Harmonize akimpigia anamfokea kama Salamu, lakini pia hata watu wake wa karibu hawamfurahii na kumpa heshima anayostahili. Sasa wengi wamejiuliza, na leo ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa sana kwa wana WCB wote, ambako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi alikuwa kwenye picha pamoja, lakini pia na tukio kubwa sana na mkurugenzi wa Wasafi Media na Bwana Nasibu Abdul, ambaye moja kwa moja alienda huko katika kuzindua kituo kipya kabisa cha Wasafi Media ikiwa kule Zanzibar. Sasa ni mambo ambayo watu wana connect dots kwa sababu tukio kubwa limefanyika leo, lakini hajaonekana akiwa na meneja wake yeyote. Hakuna Mkubwa Fella, hakuna Sallam SK wala hakuna Babtale, lakini kuna Romy Jones kaka yake, aliongozana pia na Mama Dangote, Mama Chibde, lakini pia kuna dadake Esma, vile vile Ricardo Momo. Ni watu ambao wameonekana wakiwa huko. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba huenda kila alichokuwa kikizungumza ama kile kilichokuwa kinazungumzwa cha kutoelewana kati ya watu hawa huenda ni kweli kabisa na ndicho kinachoendelea. Je, unahisi nini kinaendelea kati ya hawa watu wawili? Na tumemwona Sallam SK juzi kati akiwa kwenye show ya Harmonize ambayo ikazidi kuleta maswali zaidi na kuwapa watu majibu kwamba huenda kweli hakuna maelewano ya moja kwa moja kati ya pande hizi mbili. Maoni yako ni muhimu zaidi. Naitwa David Mwakitalu, Instagram David Mwakitalu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kusubscribe, lakini pia kutana on notification na kugusa alama ya kengele. Instagram pia tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Mimi naitwa David Mwakitalu. Ciao.